Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilmu. Allah anasema na msiyafuate yale mambo ambayo kwamba hamuna elimu nayo. Bimaana kitu ambacho ukijui achana nacho, iwe ni chochote kile kitu kwamba hukijui huna elimu nacho, ni uachane nacho, ama umtafute anayejua umuulize, kwa sababu Allah amesema inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mwenyezi Mungu anasema hakika ya haya masikizi utakwenda kuulizwa kesho, ulikuwa wasikiliza kitu gani? Je, ulikuwa wasikiliza darsa au mawaidha au maneno mazuri, au unasikiliza mambo ambayo kwamba yataleta faida kwako hapa duniani na kesho akhera? Au itakuwa ni wale wanaosikiliza miziki au vitu ambavyo kwamba havina faida? Allah subhanahu wa ta'ala kesho atakwenda kukuuliza kwamba masikizi yako ulikuwa ukiyatumia vipi, ulikuwa wasikiliza kitu gani? Lakini leo hii mitandao iliyokuja, hasa huu mtandao wa TikTok huu ndio umepoteza sana umma wa Kiislamu, kwa sababu pale ukiingia hakuna kitu kizuri peke yake, kuna mchanganyiko, kuna kizuri na kibaya. Sasa ni wewe mwenyewe utachagua unataka kusikiza kizuri au unataka kusikiza kibaya. Pale ukiingia utapata Qur'an, pale ukiingia utapata darsa, pale ukiingia utapata mziki, pale ukiingia utapata tarabu. Sasa ni wewe mwenyewe utachagua kwamba mimi nitasikiliza Qur'ani au mimi nitasikiliza mziki. Sasa ni wewe mwenyewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashasema inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Zote hizo utakwenda kuulizwa umezitumia vipi. Kisha Allah akasema na macho yako utakwenda kuulizwa pia umeyatumia vipi. Lakini wengi wetu macho yetu tuwatumia muda mwingi kwenye mtandao. Ya macho yako zinamalizika na kupungua kupitia mtandao. Lao ungekuwa ule muda ambao kwamba unaopoteza katika mtandao umekaa ukashika Qur'ani ukasoma, au ukakaa kuleta adhkari kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ingekuwa imekuongezea kitu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal fuada, na moyo wako umeutumia vipi? Angalia, utapata mtu mvulana na msichana hawafahamiani, hawajuani, lakini wamekutana katika mtandao, ni ma Facebook au ni mtandao wowote ule, wakaanza kuchati na kuambiana maneno mazuri,